Adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huwezi amini kwamba kaburini kuna adhabu, subiri ufe. Kaburini kutadungwa tu, lazima udungwe na hutoboi. Kama ungekuwa ni wa kutoboa, angetoboa Hitler, angetoboa Firaun. Alidai yeye ni Mungu. Yuko wapi Firaun? Qarun, mwamba alikuwa na hela. Siku ya birthday yake Qarun, hela aliyokuwa nayo Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za strong room, pesa ya Qarun. Wanatafutwa vijana ambao wamejazia mishipa, wenye afya, sio nyie mnaokwenda gym, mnakwenda gym kujaza nyama nyama zile. Leo natoka msikitini, nimekutana na kijana mmoja, mtu mmoja anakimbia na music instrument zinampigia, ameweka kwenye sikio. Mnajua hawa watu wanaokimbia barabarani mpaka kule kwenye maholi ya majimu hawawezi kufanya mazoezi mpaka wakate viuno, wanacheza. Kwa maana si mazoezi, ni music. Hiyo mimi hainishughulishi, lakini mtu anashughulika kuondoa mafuta mwilini, mwili wake uwe smart, ana afya, hashughuliki kuondoa madhambi. Sasa kaburini kuna madhambi ambayo tukiyafanya lazima. Hadithi ya kwanza, An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin bala innahu kabirun amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babu ma jaa fi ghasli al-bawl, wa kitab al-janaiz, babu adhab al-qabr min al-ghibati wal-bawl, wa babu al-jarid ala al-qabr, wa Muslim fi kitab at-tahara, babu ad-dalil ala najasati al-bawl wa wujubi al-istibra. Kwa Imam Bukhari hadithi ya 271 mpaka 276, Imam Muslim hadithi ya 292. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrain, siku moja Mtume alipita kwenye makaburi mawili, wamezikwa watu wawili, kila mtu kwenye kaburi lake. Faqala, akawaambia Mtume masahaba, innahuma, mnayaona haya makaburi mawili, yuadhabani, sasa hivi wanapata kichapo, wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa moto kaburini, akhera bado kufufuliwa. Mtume akawaambia wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya kuadhibiwa sasa hivi watu wengi wanayaona sio madhambi mazito. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabirun, haya madhambi yanayowafanya waadhibiwe ni madhambi makubwa. Mtume akawaambia ama ahaduhuma, ama hili kaburi moja hili mnaliona, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, watu wanagombana kwa sababu yake yeye, watu wanaharibu nchi kwa sababu yake yeye, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yake yeye, sokoni, masokoni, madukani, kwenye frame, kwenye biashara, maofisini, misikitini, katika maeneo mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu kuna mtu anafitinisha, anaadhibiwa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho, niwaambie watu wa media, na mnanirekodi sasa hivi, hiyo msiikate, imekwenda hiyo. Jiandaeni kwenda kudundwa kama mtapeleka taarifa za fitna. Na wale wanaosababisha fitna wapo katika nchi za nje, ama yupo hapa hapa, mpaka wananchi wanagombana, nchi inaharibika, watu wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wanapoteza watu maisha kwa sababu kuna mtu amechonganisha, yeye ana maslahi, huyu kichapo anacho, Haamini haya, asubiri afe, asubiri afe. Mfitinishaji, hiyo ni adhabu ya kaburi. Kuna watu wangapi wameachishwa kazi maofisini? Watu wangapi wamehamishwa vituo vya kazi? Sababu kuna mtu hapa, panya, mende, anahamisha habari za uongo mpaka boss HR anapata habari, anaambia wewe ondoka hapa. Mtu anatolewa Dar es Salaam anapelekwa Mkuranga, wanamkomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, fanya utakavyofanya, one day unaondoka, utaondoka tu. Umeua watu, umefitinisha watu, unachonga maneno ya fitna ili watu wamchukie mtu. My friend, wewe huna tofauti na Abu Jahali na Firaun, wewe ni Firaun. Adhabu ya pili, wa amma al-akhar, ama mwingine, sikiliza vizuri Waislamu wenzangu, fakana la yastabri'u min bawlihi, huyu wa pili, hili kaburi la pili, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Subhanallah. Waislamu wenzangu, tunaoswali, akina baba na akina mama, tunakwenda vyooni tunajisaidia kama tupo petrol station. Siku moja nimemshuhudia mtu katika moja ya misikiti Kariakoo anakojoa wima, mtu mzima, mpaka watu wenzake wanamwambia, we vipi mtu mzima unajisaidia? We vipi wewe? Wamemkalia tena, mlango ameacha wazi, anajisaidia wima. Ina maana kwamba zile ndoo zote, ile ndoo mle ndani imejaa mkojo, yale maji si salama. Kwa maana cheche za mkojo zimempata. Subhanallah. Yule bwana kwa sababu alisemwa sana, ameondoka kwa hasira. Mimi nimekula, nimekaa kimya. Ameondoka kwa hasira, karudisha tu USB yake ndani ya nguo akaondoka na hakustanji. Huyo adhabu ya kaburi anayo. Wallahi, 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 huyaamini haya, subiri ufe. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunapokwenda washroom, hamamati, tunapokwenda maliwatoni, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi, cheche za mkojo, kila ilipogusa tone ya mkojo, wallahi utachomwa na moto. Mara nyingi ninapokuja, ni leo tu, mara nyingi ninapokuja huwa napita na bajaji. Kuna ndugu zetu wamezikwa kwenye haya makaburi jirani hapa. Hivi najiuliza swali, hawa jirani wanaoishi na makaburi haya wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi ya Kisutu wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi hapa maeneo hapa ya Makuti kuna mazingatio gani? Mazingatio hakuna. Unakwenda makaburini kumejaa chupa, kumejaa vitambaa vyekundu, kumejaa vitambaa vya bluu. Yaani unakwenda kukuta vitu vya ajabu, mifupa, kichwa cha kuku unakikuta kaburini. Mwanadamu unakwenda kuwanga kaburini, unawanga kaburini, na wewe utakufa. Watu wa Kigoma wanasema unasambira msambizi wewe kaburini, unawanga. Subhanallah, subhanallah. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi, saiq nyuma kuna malaika, wa shahid anafufuliwa, ana sanda ya mtu aliwanga nayo, anafufuliwa ana kucha za mtu anazo, anafufuliwa Na mtu anasema, anapiga kelele siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu ndiye aliyeniroga, huyu ndiye aliyenikata kucha usiku. Ardhi inatoa ushahidi, yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi inasema ni kweli, huyu ndio aliyewanga kwenye kaburi la huyu dada, huyu ndio aliyeingia huyu, huyu ndio aliyewanga huyu, huyu ndio aliyeroga huyu. Najua haya ninayozungumza, wataalamu wa IT wachawi watakasirika, wanaweza wakasema sasa huyu Rusaganya anazungumza anataka nini? Sina chochote. Unaweza ukafanya chochote unachotaka, lakini utabaki wewe, nifanye unachotaka, my friend, nakwenda kukukaba. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watafufuliwa namna hiyo, siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu katika imani, adhabu ya kaburi. Na kuna nyoka kaburini anaitwa Shujaan Aqra. Huyo ni nyoka special kwa watu ambao wamekufa bila kusali na watu ambao walikuwa wanapojisaidia haja ndogo, cheche za mkojo zilikuwa zinawapata. Kazi yake kung'ata tu, chwap. Ni sumu yake zaidi ya miaka 70. Na huyu nyoka kila sala iliyompita mtu atamng'ata. Hadithi inayofuatia ya pili, nisikilizeni Waislamu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raa aqwaman wa aqabuhum taluhu faqala wailun lil aqabi minan nar asbighu al-wudu'a, rawahu an-Nasa'i wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Siku moja Mtume katika safari, ahlul ilmu wanasema ilikuwa ni safari ya wakati wa asri. Sasa unajua safari zile nini, kwa mfano unasafiri na gari, unakwenda Moshi, unakwenda Arusha, unakwenda Mbeya, unakwenda Mwanza, unakwenda Singida, unakwenda Mombasa, unakwenda Tanga, unakwenda Morogoro, unakwenda Lindi. Sawa. Kuna sehemu ambazo gari zile huwa zinasimama kwa ajili ya watu kwenda washroom. Sasa kwa Muislamu anayejitambua, kitu cha kwanza anachokifanya ni kuingia kule washroom, anamwaga maji pale chini vizuri, kisha anatawadha, atachukua juisi yake au maji yake, kisha kaa kwenye kiti chake, ataanza sala. Sasa ile haraka haraka mpaka hata sehemu hizi za kutawadhia, naomba tulichukue hili. Mtume raa aqwama, Mtume aliwaona watu, wa aqabuhum, visigino vyao, sehemu za mwisho za miguu, taluhu, zinatoa alama kama vile hazijapata maji. Faqala, Mtume akasema, wailun lil aqabi minan nar, visigino vyote ambavyo havikupata maji vitachomwa moto. Sasa kuna wakati mtu anatawadha sehemu hii haipati maji, na kuna mwingine na haraka haraka sehemu ya miguu haipati maji, sehemu ambayo inatakiwa kupata maji. Niwaambie vijana ambao mnavaa nguo za modo, nguo za modo katika mashule yetu, unamkuta siku nyingine mtu amevaa nguo ya namna hii, anapandisha imemfika hapa, anatawala, anaishia hapa. My friend, huo sio udhu, na adhabu unayo, na utachikitwa, utavurugwa. Wailun lilaqabi minan nar, moto mkali, adhabu kali inawasubiri wale ambao wametawadha udhu hovyo hovyo. Mtume akamwambia asbighu lwudhua, enezeni viungo vyenu kwa udhu. Kwa hiyo tubadilike Waislamu. Akina mama wana fashion wameianza huko wanapotawadha. Akina mama wanakuwa na nguo za kubana hizi nguo za kubana hizi, kupandisha hawezi kwa sababu anataka avae modo, na wengine wanakuwa wanavaa ndani wana vijisoksi vyeupe wanafunga mpaka huko ili mikono isionekane. Sasa anafika kwenye bomba, anaweka bomba hivi mkono, anatawadha tu, yale maji yanapiga juu ya nguo. Sijui nani kawaambia namna hii. Haya, hadithi ya mwisho nimalize hotuba yangu.
Ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema man taraka mawdi'a sha'ratin min janaba, Muislamu anapooga josho la janaba, dhikrul juz'u wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Mtume ametaja hapa ni josho la janaba, yani Muislamu ambaye ameoga josho la janaba, Mtume akasema ile sehemu unywele wake haukupata maji au sehemu ya kichwa haikupata maji, ima kwenye mikono hapakupata maji, lam yaghsilha, hapakuosha hapa, yani hakupaosha. Mtume akasema fuila bihi kadha wa kadha, Mungu atamfanya hivi na hivi, minan nar, katika moto. Qala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema famin thamma, tangu siku hiyo nilipomsikia Mtume anasema namna hiyo, ikiwa mtu ameoga sehemu ya nywele haikupata maji, alaitu sha'ra ra'si, nilikuwa tayari nimejenga umakini na kichwa changu. Kwa hiyo wakana yajuzu sha'rahu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nywele zake zilipokuwa zikiwa nyingi, kwa sababu ni nywele za Kiarabu, alikuwa akizipunguza. Rawahu Abu Daud hadithi ya 249, wa Ibn Majah 599, wa Ahmad katika Musnad hadithi ya 727. Maji hayajapata. Niwaambie dada zangu ambao mnaovaa kucha za kubandika, janaba mnalo, hedhi mnayo, na kuna baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanavaa niqab, tunakutana nao mitaani, kucha zao utadhani ni uma ya kulia chakula. Wanawake wa Kiislamu wameingia katika fashion ya kufuga kucha, wanafuga kucha na wengine wanaweka rangi kwenye kucha. Ukioga ukatawadha, ima umeoga josho la hedhi au nifasi au janaba ama umetawadha, udhu wako haupo, na vidole hivyo vitakwenda kutafunwa na nyoka, vitatafunwa na nyoka, vitatafunwa na nyoka. Siku moja hapa Tanzania, pahala fulani, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu wa kiume, mtu mzima, yuko kwenye miaka 50 au 60, na wanamzika mmoja katika ndugu zake, wapo makaburini. Alidondoka nyoka kutoka juu akaingia katikati kwa kichwa, katikati ya kaburi, watu walihamanika pale. Yule nyoka hakujulikana kenda wapi. Sasa swali, amekwenda wapi? Subiri yako. Wanawake wa Kiislamu, ondoeni kucha, kucha zitaoza. Naomba mtusaidie madaktari, walimu wa biology, mtusaidie. Kucha zinapokuwa chafu, nini kinachokuwa ndani? Kucha zinapokuwa chafu, nini kinakuwa ndani? Walimu wenzangu katika shule za Kiislamu, tuwe makini na hili, tuwe makini na hili. Jana juzi nipo na headmaster wangu hapa Mr. Dora. Juzi nimeingia darasa fulani, wavulana na wasichana, nimewakagua, nimekuta wanakucha. Baadhi yao ni katika familia, wazazi wao wananifahamu. Nikamwambia simama, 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 nawe simama, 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 nenda dukani kachukue nail cut, nitakwenda kulipa hela mimi. Nikamwambia mkirudi njoo. Wamerudi, wamenyoesha, wamekata kucha. Sasa inawezekana mtoto, mama nyumbani ana kucha kama msumari, baba ana kucha, na wanaume wenzangu tunaposwali tunaonana kwenye rukuu, mtu ana kucha ndefu. Jamani, kucha ndefu. Waislamu, wazungu msiwafate, wazungu sio watu. Ile mipapai, mizungu mipapai ile. Ndugu zangu, jana amepita kijana mmoja amevaa t-shirt wa kiume, amepita pale Mkwajuni, amevaa t-shirt mwanaume huyo, imeandikwa huko nyuma Elizabeth. Sasa nikawa najiuliza, Elizabeth ni t-shirt au Elizabeth ni huyu mshikaji mwanaume?
Elizabeth. Mkwajuni Ijumaa 3 zilizopita nimeswali nyuma ya mtu siku ya Sheikh Almas Ibn Khalid, Imamu pale hafidhahullah, ndiye aliyekuwa khatibu. Mimi nimeswali huku nyuma, nimeswali nyuma ya mtu amevaa jacket imeandikwa crazy, chizi chizi. Sasa najiuliza, chizi ni hii t-shirt au chizi ni huyu jamaa? Si Waislamu mnanielewa? Mtanielewa tu. Mimi kazi yangu ni kuwatoboa tu. Mimi nawapiga misumari tena kwenye mishono, nimetoka theater. Sijaletwa duniani kwa status ya mtu, nimeletwa na status ya Allah, na ndiye atakayeniondoa muda utakaofika. Lakini anachokitaka Mungu nitakisema. Mtoto wa kiume pale Kariakoo, msikiti mmoja, anakwenda rukuu, amevaa boxer nyeusi ina maandishi kama ya dhahabu dhahabu, kama hii nguzo hapa, imeandikwa huku nyuma follow me, nyuma imeandikwa follow me my friend, to follow you where there. Mwanaume huyo, ndugu zangu, t-shirt kama zimeandikwa Kiingereza, kama hujui Kiingereza acha, acha. Mwanaume amevaa t-shirt siku ya kunyonyesha duniani hapa, mwanaume huyo. Sijui kwa nini wanaume mmekuwa kama mabwege mabwege hivi, mmekuwa mafara mafara hivi. Najua kwenye mitandao mtanitukana, alitukana Mtume Muhammad itakuja kwa mimi. Ni chambe unavyotaka, ni chambe unavyotaka, sema unachotaka, lakini kwa mimi kosa gani? Oh my friend, na kunywa chai tu, nacheka sana. Jana nilikuwa naangalia video moja, jamaa wanavyo comment, nimecheka sana. Jamaa anambia unacheka nini? Anambia utafanya nini? Mtume aliambiwa mwendawazimu, Mtume aliambiwa chizi, Mtume aliambiwa mganga wa kienyeji, Mtume aliambiwa hana akili, Mtume akaambiwa mwanga, Mtume akaambiwa ni mgumba wakati ana watoto 7. Je, mimi nitakuwaje? Mimi nitaambiwa shekhe ubwabwa, nitaambiwa shekhe ubwabwa mweupe. Na mashehe siku hizi tunaitwa jina gani? TRA. Mashehe, maimamu, mjiandae nyinyi maimamu na kamati kamati za misikiti, mnaitwa TRA. Mwingine anambia huyu shekhe na shekhe bana, huyu anatembea na mashine huyu, akikukuta tu kakuandikia hapo hapo, namwandikia nini? Alafu huyo huyo akitaka dua anakuja kwangu. Sasa akija kwenye dua nampiga maandishi, yani kodi kubwa, miaka 7 kama hajalipa kodi. Ndugu zangu katika imani, adhabu za kaburi. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atunyoshe mambo yetu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hapa jirani msikiti wa Masjid Taqwa kuna hospitali Mwananyamala. Allah awape afya njema wagonjwa walioko hospitali. Allah awape afya njema wagonjwa walioko mahospitali yote. Allah awape afya njema wagonjwa walioko majumbani. Allah awape afya njema wagonjwa ambao wanatembea lakini wanakuja kufanya ibada. Allah tufungulie riziki zetu ya Rabbal Alamin, tufungulie riziki zetu ya Rabbal Alamin. Wale ambao waliopo katika mizunguko ya kutafuta riziki zao, ya Allah wafungulie riziki zao. Akina baba na akina mama wote wapate riziki zao za halali ya Rabbal Alamin. Allah tunakuomba amani katika nchi yetu, uturuzuku amani katika nchi yetu, utupe utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba umlinde rais wetu, umwepushe rais wetu mpaka astafu akiwa salama, yeye pamoja na familia yake ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, anatafutwa sana, anatukanwa sana, ananyanyaswa sana, anadhalilishwa sana, na unawajua wanaofanya hivyo, na kuna wengine hawasemi, wanamchekea, lakini ni wabaya. Allah unawajua, mlinde rais wetu, yeye pamoja na baraza la mawaziri. Allah, waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa mambo ya ndani, wape afya njema, wape umakini, afya katika mwili, wawe wakali kwa watu wakorofi wa amani ya nchi yetu. Allah, wape afya njema watu wa usalama. Allah, wape afya njema watu wa usalama, wasimame imara, wasicheke na mtu atakayeleta ndondo ya barabarani, wamtie adabu. Watanzania tubakie salama ya Rabbal Alamin. Wanadamu hatujui thamani ya neema, hatujui thamani ya neema. Naomba dua hii nikiwa katika mimbar ya Masjid Taqwa, ya Rabbi, hawajui thamani, hawajui thamani ya neema hii. Allah nakuomba, mama akimaliza muda wake tuletee mwamba aje.
Atukabe, mlete mwamba aje atukabe. Hata ukivaa kofia uulizwe risiti, ukitaka kwenda chooni uulizwe risiti, umelipia hujalipia. Lete mwamba na makao makuu yapeleke Kigoma. Na kuomba ya Rabbal Alamin, tuje tutiwe adabu, tutiwe adabu wa Tanzania, tutiwe adabu wa Tanzania. Watanzania ni kunguru, kunguru, vijoroo, hawana adabu. Allah, lete mwamba. Kama mwamba uliondoka ule, watu wote walikuwa wanapiga simu chooni na walikaa kimya. Ukisema nyau, kiroba kimekuta Ocean Road huko. Watu walitia adabu, watu walikula miogo ofisini, watu ofisini walikula miogo. Allah, lete mwamba, lete mwamba, lete mwamba, tukumbuke thamani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, wa an sa'ir ashabi Rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa